Yenye nguvu. Tumekuwa na mwendelezo katika kipengele kile cha kwanza chenye maana ya maombi. Ni karibu sasa wiki ya tatu, tuko bado na hiki kipengele. Na baada ya kipengele hiki tutakwenda kuangalia pia kwa nini tunapaswa tuombe, lakini pia tutaangalia kipengele kingine kinasema aina za maombi, lakini pengine tutaangalia namna ya kuomba sawa sana mapenzi ya Mungu, kwa maombi na mapenzi ya Mungu, uhusiano kati ya maombi na mapenzi ya Mungu. Lakini pia tutaangalia maombi na Roho Mtakatifu, uhusiano wake ukoje na namna Roho Mtakatifu anavyotusaidia katika namna ya kuomba. Lakini pia tutaangalia mafundisho ya Yesu kuhusu maombi. Lakini tutaangalia pia faida za kuomba. Tutaangalia pia sifa za mtu mwenye maisha ya maombi anatakiwa aweje. Tutaangalia pia nini kinatokea tunapokuwa tunaomba katika ufalme wa giza. Lakini tutaangalia pia hatua za kuwa na maisha ya maombi yenye nguvu. Lakini pia tutaangalia vizuizi vya maombi, vitu gani ambavyo tukifanya vinasababisha sisi tupoteze nguvu na uhalali wa maombi yetu. Tutaangalia pia ushuhuda wa Biblia, ambako Biblia imeonyesha watu walioomba na nguvu ya maombi iliyofanya kazi. Tutaangalia pia mbinu mbalimbali tutajifunza juu ya kujenga msingi imara wa maombi katika familia zetu, hasa kwa watoto pamoja na vijana, lakini pia na kuwa na kizazi chenye maombi. Sisi kama wazazi tunapaswa kuwajengea watoto wetu na kujenga kizazi kinachokuja wawe ni watu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Endapo tusipowafundisha ni ngumu sana wao kuwa na msingi wa maombi. Na Mungu anatutazama sisi ili tuwe kizazi cha kusababisha watu wamjue Mungu katika kizazi kinachofuata. Tumekuwa tukiangalia wiki iliyopita, tulitazama maombi ya rohoni ni maombi gani. Tuliangalia maombi ambayo sio ya rohoni, kwa maana ni maneno matupu, hata kama yana maneno mazuri kwa nje. Lakini baadaye tukaangalia nini maana ya maombi ya rohoni na vitu gani ambavyo tukifanya vinaashiria kwamba haya ni maombi ya rohoni. Kwa hiyo tuliangalia na sasa tunaenda mwendelezo wake, kipengele kingine katika huo huo maombi ya rohoni. Ni vitu gani vinavyojumuisha maombi ya rohoni? Na sasa tunaingia kipengele kingine cha maombi ya rohoni, kipengele kinachosema kuugua kwa ndani kunatokana na mzigo wa kiroho. Kuugua kwa ndani kunakotokana na mzigo wa kiroho. Tunajua kwamba mara nyingi mtu anapokuwa na mzigo fulani, kwa mfano una mtoto ambaye anaumwa labda kwa muda mrefu na hujaona uhitaji, hujaona, umetembea kwa matibabu wengi, lakini bado mtoto hajapata nafuu. Kwa hivyo unakuwa na mzigo mzito sana ndani yako wa maombi unakupelekea kuweza kuomba. Au pengine umeona hali ya kanisa imeanza kubadilika, maadili yameporomoka, sio tena kama lile kanisa ambalo kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume. Tunaona kwamba baadhi ya mambo ya kidunia sasa yameanza kuingia kanisani, au mambo ya kipagani sasa yameanza kuchanganywa na kanisa. Sasa katika hali hiyo mtu anaweza kuingia katika ile hali ya kuwa na mzigo rohoni, hasa wale ambao wanajihusisha na maombi. Ukiwa mwana maombi, Mungu atakuwa anakupa kuombea mambo fulani fulani. Utaombea mambo yako tu, Mungu atakupa kuombea watu wengine, atakupa kuombea mambo ya taifa, atakupa kuombea mataifa mengine pia, ukiwa hapa hapa ulipo. Kwa hiyo sasa huo mzigo ambao unakuwa ndani yako unakuwa ni mzigo mzito sana, kiasi ambacho huwezi kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka utapomaliza kuomba. Kwa hiyo huo mzigo unakuwa ni sauti au ishara za maumivu ya rohoni ambazo haziwezi kuelezeka kwa maneno. Unakuwa ni ule Ni hali ya kuugua kwa ndani ambako huwezi kutafsiriwa kwa lugha ya kutamkwa, lakini inakuwa ni sauti ya rohoni ya ndani, lakini Mungu anakuwa anaisikia na Mungu anaielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inakuwa ni lugha ya rohoni na sio lugha ya midomo. Tusome ile Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 26. Warumi 8, Warumi 8 na ile mstari wa 26. Tunaona Roho Mtakatifu anavyotufundisha namna ya kuomba.
Amen. Tasoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba huu mzigo ambao unakuwa ni mzigo mzito sana unawekwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa hiyo ule mzigo unakuwa unakusukuma kuomba, lakini anaotusaidia ni Roho Mtakatifu. Katika lugha ya Kigiriki tukiangalia hii neno linalosema kuugua kusikoweza kutamkwa, kuna maneno yanayotumika ya lugha ya asili yanasema stagmos alaritois. Tukiangalia ile neno, maneno mawili haya ukiyagawana tunapata neno stagnaos likiwa na maana kuugua kwa uchungu wa ndani. Unakuwa ni ushaona mtu mwenye uchungu. Sasa sizungumzi ule uchungu wa kawaida, ni mtu kakufanyia kitu alafu ndani yako unajenga uchungu wa asa, unakuwa mzito sana kiasi ambacho huwezi hata kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi ambacho unaweza ukamhesabia ya kwamba ukatamani mabaya yampate mtu. Lakini hali ya uchungu huu ni ule kwa kuugua ambako kunakopelekewa na Roho mwenyewe Mtakatifu ndani yako. Ndio maana inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui jinsi itupasavyo kuomba. Kwa hiyo kuna hali ambayo Roho Mtakatifu asipohusika ndani ya maisha yetu hatuwezi kuomba maombi haya ya kuugua. Ni Roho mwenyewe Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu anaweka ule mzigo na ndiye anatusaidia kuomba na tunakuwa na huo mzigo. Kwa hiyo kuugua kwa uchungu wa ndani. Lakini neno anatois ni hali ya kutoweza kuzungumza. Kwa hivyo kuugua inakuwa ni kule kimya kimya, lakini kwa ule uchungu na ule msukumo mkubwa wa ndani ambao hauwezi kutamkwa kwa maneno. Tunaona baadhi ya mifano. Kwa mfano Yeremia, nabii Yeremia aliugua rohoni kwa ajili ya taifa la Israeli. Hebu tusome katika ile Yeremia 4:19. Yeremia 4:19. Yeremia 4:19.
Kitabu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 19 nitasoma.
4.
Mtima wangu, mtima wangu, naumwa katika moyo wangu wa ndani, moyo wangu umefadhaika ndani yangu, siwezi kunyamaza kwa sababu umesikia, ee nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita.
Kwa mtima hapa ina maana kwamba roho yangu, roho yangu, nahisi maumivu makali ya moyo wangu. Kwa hiyo unapofika katika hali hiyo, ule mzigo huwezi kukaa kutulia, huwezi kulala, huwezi kukaa. Hiyo hali inawapata wewe ukiamua kuomba. Ukiamua mtu wa maombi, Mungu atakuwa anakuambia juu ya mzigo wa mtu mwingine. Unaweza kuwa kanisani na Mungu akakuonesha muombee fulani, na bado Mungu akaweka mzigo mzito sana, na pengine hata yule mtu anaweza asijue chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yeremia hakusema tu maneno ya kawaida, bali alilia. Bwana anasema, mtima wangu, mtima wangu, nahisi maumivu makali ya moyo wangu, moyo wangu wafadhaika ndani yangu, na siwezi kunyamaza. Huyu nabii Yeremia anasema siwezi kunyamaza. Alikuwa anasikia kitu, alikuwa anasikia sauti ya tarumbeta, sauti ya vita, ambao katika watu wa kawaida bado hawajaona bado. Inawezekana Mungu akakuonesha kuna hatari fulani, muombee, kuna huyo mtu atapitia, au kuna ajali ambayo akija huyu mtu atapoteza maisha. Anakupa mzigo wewe wa kuomba.
Kwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maafa yanatokea. Kwa hiyo unakuwa na ule mzigo ambao huwezi kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Yeremia akaugua kwa mzigo wa taifa, sio kwa manufaa yake. Roho yake ilijaa na maumivu ambayo yalisababisha kuugua kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tuone tena mfano mwingine hapa, Yesu, Yohana 11:33. Na tutaangalia pia na ule mstari wa 38. Yesu pia aliugua rohoni wakati anamuona Lazaro. Wakati Lazaro amekufa, anakwenda pale kwa ajili ya kumuona Martha. Tunaona kitu gani kilichotokea pale. Tusome hapo Yohana 11:33, alafu utaruka utaenda ule mstari wa 38.
Amen. Basi Yesu alipomuona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake.
Neno kuugua, tunaona Yesu hapa ameugua. Mara kwanza alifadhaika, akalia. Alipomwona akalia, na Wayahudi waliokuwa pamoja naye nao wakalia pia. Lakini utofauti wa kulia kati ya Wayahudi na Yesu ulikuwa ni tofauti. Kilio ni kile kile ambacho kilikuwa kinaonekana kwa maneno ya kawaida, lakini Yesu alilia kwa kuugua. Kulikuwa kuna mzigo rohoni, akafadhaika sana. Wale wengine walikuwa wanalia tu kama ulivyo desturi, tumempoteza mtu fulani, tumemzoea. Lakini kwa Yesu ilikuwa tofauti. Na leo hata sisi wenyewe anatutazamia vile vile ambavyo Mungu anapeleka mzigo ndani yetu, anatutazamia kwamba sisi tusimame kwa ajili ya watu wengine. Sasa hili neno katika muktadha wa andiko la Yohana 11:33, neno aliugua, Yesu hapa aliugua, limetafsiriwa kutoka katika lugha ya Kigiriki likiwa na maana ya ebrimamoro, likimaanisha kule kuwema kwa huzuni nzito na kushtushwa ndani ya roho. Kwa Yesu alikuwa na ile huzuni, lakini ni huzuni ya kutaka yule mtu afunguliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Yesu hakuanza tu na maneno, alikuwa kwanza na ile huzuni nzito, ndipo baadaye akatamka maneno, Lazaro njoo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuugua kwa ndani, hii ni maombi ya rohoni, sio maombi ya nje, na inatokana na mzigo ambao Roho Mtakatifu ameweka ndani yetu. Hautokani na sisi wenyewe, bali Roho Mtakatifu anakuwa ameweka mzigo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka siku moja nikiwa bado sijaelewa lugha za rohoni, moja Bwana akaniambia, wakati huo nilikuwa najipa muda wangu wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Najipangia sasa hivi nitakuwa naomba muda huu. Lakini Bwana baadaye akaniambia, muda wangu sio muda wako. Wakati huo tunapishana na Mungu kutomsikia, kwa sababu ule muda ambao anataka yeye tuwe, sisi tunapishana naye, tunajipangia muda. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, nimeweka mzigo wa kuwaombea watu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana na sisi Mungu anaweka mzigo huo, lakini hatujachukua nafasi. Lakini Yesu aliugua na kuchukua hatua. Kwa hiyo maombi haya ya kuugua ni maombi yanayoelewekwa na Mungu hata yasiposikika na mwanadamu. Hata pale ambako ndani yako unaanza tu, hata uongee chochote, hupo unaanza ndani yako unaugua, lakini Mungu anasikia, wanadamu hawasikii. Ni maombi ambayo ya muhimu sana yanayojenga uhusiano kati ya mtu na Mungu. Ni tofauti na maombi mengine. Haya yanajenga ule ukaribu sana na Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu anahusika moja kwa moja. Wakati mwingine yanaweza pia akajumuisha, unaugua mpaka unafika hatua hata unaanza kulia, unatoa machozi, machozi yenyewe yanatiririka. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri baadhi yetu tuna muda kidogo labda katika maombi tunaona kina mama ndio mara nyingi wanapokuwa wanaomba rahisi kutoa machozi mbele za Mungu, lakini hata wanaume Kuna vilevo tukifika unaanza hata kumlilia Mungu ukiwa umekaa, watu wanakushangaa, lakini wewe unajua unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie sasa kipengele kingine cha kuomba katika roho. Bado tuko pale pale kwenye kuomba katika roho, kuomba kwa lugha. Hiki kinaitwa kipawa cha roho. Kwa hiyo kuomba kwa lugha, wengi nafikiri tunaona baadhi ya watu au sisi wenyewe katika mazingira na nyakati tofauti tofauti tumeomba kwa lugha. Kwa hiyo ni kipawa kisichoweza kutamkwa, ambako ni kipawa kinachoweza kutamkwa lakini si katika matakwa ya akili. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana tukawa tunaomba kwa lugha, tukafikiri tunaomba kwa lugha, lakini hatuombi kwa lugha. Tunapoomba kwa Roho Mtakatifu, sisi tunasema na Mungu kwa lugha isiyoeleweka na akili ya kawaida. Haya sio maombi ya kupanga, ni maombi ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe anazungumza, lakini kupitia, anapitia, anatumia kinywa chetu, lakini yeye ndio anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mazingira hayo akili inakuwa haitambui kile unachozungumza. Nakumbuka wakati fulani inatokea ninapokuwa nazama sana, inakuja lugha ambayo huwezi kuzungumza, au hata ukijaribu kutoa maneno mengine hayatoki. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu, naona akili inakuwa inaelewa, lakini kuna maneno yanatoka kwa sababu inakuwa hayatokani na wewe, yanatokana na Roho Mtakatifu. Na akili inakuwa haiwezi kutambua yale maneno, na hata unapotamka kujaribu kutamka maneno mengine hayatoki. Ni haya maneno ambayo Roho Mtakatifu, lugha ile, mpaka wakati ule mzigo ambao Roho Mtakatifu ameona kwamba inafaa, basi inarudi katika hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni maombi ambayo yanalenga sana kuijenga nafsi ya mtu na Mungu. Haya ni mawasiliano ya moja kwa moja ya siri kati ya roho ya mwanadamu na Mungu, japokuwa akili inakuwa haina matunda, haielewi kile chochote ambacho roho na Mungu vinawasiliana. Tusome Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa pili. Wakorintho wa kwanza 14 na ule mstari wa pili.
Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa pili nitasoma. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Tusome pia Yuda 1:20. Yuda 1:20.
Amen. Kitabu cha Yuda 1 sura ya kwanza mstari wa 20.
Ya 20.
Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Hapa tunaona hii neno lugha. Tukiangalia katika Wakorintho, tuiangalie Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa pili. Neno lugha katika lugha ya Kigiriki imetumia neno kama glossa, ikiwa ina maana inawezekana ikawa ni lugha ya kigeni au lugha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muktadha wa ile andiko Wakorintho wa kwanza 14 mstari na ule wa pili, na yale mafumbo au siri imetokana na neno masteria ni ile ile, hata lugha ya Kiingereza ni neno ambalo linaendana, ikiwa inaonyesha kama mafumbo au siri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anapoongea kwa lugha, huyu hatoi hotuba, hatoi maneno yake ambayo ameyapangilia, bali ni Mungu mwenyewe anazungumza. Roho Mtakatifu anazungumza kwa mafumbo yasiyoeleweka kwa wanadamu, lakini yanajulikana kwa Mungu. Tusome ile Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza na wa 4. Hasa watasema hivi mtumishi anakuwaje katika Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza na wa 4. Neno la Mungu linasema tukawasikia wakiongea na yale lugha watu wengine wakaanza kuzielewa, mataifa mengine wakaongea lugha isiyo ya kwao, lakini mataifa mengine wakasikia kile ambacho wanachokisema. Na ndio maana sasa tafsiri ya hii neno lugha ikiwa na maana msakazi kwa muktadha wa Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa pili, ikiwa na maana ya lugha ya kigeni au ya kiroho. Unakuta mtu hajui Kiingereza kabisa, lakini anaongea Kiingereza kile cha ndani cha Ulaya. Hajui Kisukuma, ataongea Kisukuma kwa ule muda tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome hiyo Matendo 2:1-4 tuone siku ya Pentekoste ambako ndio kipawa cha Roho Mtakatifu kilipoanza kufanya kazi. Kilianzia katika Matendo hiyo 2:1 mpaka 4.
Amen. Tasoma. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa ulikuwa ni mwanzo wa Roho Mtakatifu, kipawa cha Roho Mtakatifu kilipoanzia. Ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Yesu anawaambia msubiri mpaka mtapokea nguvu. Bado nyinyi bado hamjaweza kuwa wanafunzi wangu. Mtapopokea nguvu ndipo mtapokuwa mashahidi wangu. Ile Matendo 1:8. Tunaona ile Matendo 2 sasa, Roho Mtakatifu akiwa amekaa kwa takriban watu 120. Roho Mtakatifu anashuka. Na tunaona hapa waliomba kwa lugha tofauti, na baadhi ya wale watu waliwasikia lugha zao wakiwa nje pale. Mataifa, Biblia inasema mataifa tofauti tofauti walikuwepo. Ukiendelea mbele kidogo katika Matendo 2:6 mpaka ule mstari wa 11, tunaona haikuwa tu ile lugha ya kigeni walikuwa wanaisikia, lakini pia kulikuwa kuna lugha ya rohoni, kulikuwa kuna kunena kwa lugha ambako kunampa Mungu utukufu. Kulikuwa kuna vitu viwili. Kulikuwa kuna walizungumza lugha ambayo mataifa mengine waliwasikia, wakisikia kwa lugha nyingine. Mtu anazungumza kwa lugha maybe lugha ya Kisukuma, lakini Mchaga anasikia kwa lugha yake mwenyewe. Unazungumza Kiswahili, wewe unatoa maneno ya Kiswahili, lakini yule anasikia, asiyojua Kiswahili, yule Mjerumani anasikia unachokizungumza. Lakini ndani yake kulikuwa pia kuna lugha ya rohoni, lugha ya kiroho, lugha ya Roho Mtakatifu ya kumtukuza Mungu. Tusome Wakorintho wa kwanza pia 14 mstari wa 14 mpaka 15. Tunaona hapa Paulo anaeleza namna ya kuomba kwa lugha na kazi ya Roho.
Korinto wa kwanza
14, 14 mpaka 15.
Amen, tasoma. Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Paulo hapa anasisitiza pia, anaendelea kusisitiza kwamba maombi ya Roho Mtakatifu yanakuwa sio maombi ya kutumia akili. Akili zinakuwa hazina matunda, lakini roho inakuwa inawasiliana na Mungu moja kwa moja kwa njia ya Roho Mtakatifu ambaye iko ndani yetu. Tuangalie sasa faida za kuomba kwa lugha. Cha kwanza tumeona haya maandiko yanasema huijenga nafsi. Katika ile Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 4 nitasema tu, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo faida ya kwanza ni kwamba nafsi yako inajijenga. Ni muhimu sana sisi kama Wakristo tuweze kunena kwa lugha, tujaze nguvu za Roho Mtakatifu ili nafsi iweze kujengeka. Nafsi inajengeka sio kwa neno peke yake, lakini pia kwa kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunapoomba kwa Roho Mtakatifu tunaomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Tumeona katika ile Warumi, ukienda mbele kidogo, ile Rumi 8:27, Roho mwenyewe hutuombea sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia inaimarisha ushirika wa ndani na Mungu.
Haya maombi yanakuwa ni ya kina sana ya ndani, lakini pia yenye nguvu ya kiroho ambayo hayategemei akili wala maneno ya mtu. Ni lugha ya rohoni ambayo Roho Mtakatifu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kumekuwa kuna changamoto katika maisha yetu ya maombi ya kila siku. Mara nyingi unakuta tunapoanza maombi hatumruhusu Roho Mtakatifu ili aweze kuongoza maombi yetu. Na yeye Roho Mtakatifu ni mwaminifu, yupo, lakini anasubiri moyo wa mwanadamu ambaye yuko tayari kumwambia karibu. Yeye yupo, anatoa mwaliko, halazimishi. Ndio maana unaona anasema wala msimhuzunishe Roho wa Mungu. Kusoma ile Efeso 4:30 utaona mwingine anasema msimhuzunishe. Sasa inabidi tuanze kumkaribisha Roho Mtakatifu. Na niwaambie tu kitu kimoja katika maisha yetu, hakuna jambo la muhimu kama kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Yaani mara nyingi tunaweza tukataka hiki, Mungu tufanikishe hiki, tufanikishe hiki, tufanikishe hiki, tufanikishe hiki. Lakini hakuna jambo la muhimu katika maisha ya Mkristo kama kuwa na ushirika na huyu Roho Mtakatifu. Hata unapoingia kwenye maombi utasikia uzito wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ile tu unaanza kuomba kwa sababu akili hazitambui na nguvu, unashangaa tu. Masaa yanakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ya kiroho sio lazima sana yawe ya maneno. Yanaweza kuwa ya maneno, lakini bado yakawa ni ya nini? Ni ya kiroho. Lakini pia inaweza kawa ni ya maneno, lakini vile vile yasiyo ya kiroho. Kwa hiyo inaweza kuwa ya maneno au pia inaweza kuwa ya kimya kimya, yasiyokuwa na maneno. Yanaweza kuwa ni ya machozi, yanaweza kuwa pia hata na maumivu kwa kuugua ndani ya moyo, kama Yeremia tulivyomuona na Yesu. Na Mungu anasikia yote. Mungu anatazama moyo na Mungu atazame midomo yetu pekee. Mungu angalii kama wanadamu wanavyoangalia. Ukiangalia Samueli wa kwanza 16:7 utaona kwamba Mungu atazami moyo kama ambavyo sisi tunavyotazama. Mungu atazami, Mungu hutazama moyo, atazami midomo tu kwa maneno yetu. Sasa tuangalie kwa kifupi, tumeangalia faida za maombi ya Roho Mtakatifu. Tuangalie sasa sifa za haya maombi. Maombi ya Roho yakoje? Sifa za maombi ya Roho. Cha kwanza, uongozo wa Roho Mtakatifu. Tumesoma hiyo Warumi 8:26. Kadhalika Roho nayo hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui jinsi tupasavyo kuomba, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutambua. Kama hapa tunaona mtu aombi kwa uelewa wake peke yake au kwa kutumia akili, bali yeye hufanya tu kama kuwa chombo, anatamka maneno ambayo Roho Mtakatifu anazungumza kupitia kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Akili zinakuwa hazina matunda, yeye anakuwa kama chombo peke yake. Lakini pia kutoka kwa moyo wa kweli. Soma ile Zaburi ya 145:18. Zaburi ya 145:18. Yanatoka ndani kabisa kwenye moyo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kitabu cha Zaburi.
Zaburi 145 na ule mstari wa 18.
Amina, nitasoma. Bwana yu karibu na wote wamwitao kwa uaminifu.
Kwa tunaona maombi haya si ya mazoea kama ambavyo yanakuwa na ile desturi na utamaduni wa kuomba, lakini yanaongozwa na ile kiu ya ndani ya kumtafuta Mungu. Lakini tunaona sifa nyingine, yanajengwa kwa ushirika wa ndani. Tusome ile Yohana 4:23-24 kwamba mwabudu halisi unapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Yanajengwa kwa ushirika wa ndani. Yohana 4:23-24.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Kwa hiyo sasa katika maombi haya tunaona kabisa kwamba kuna vitu vitatu vinashirikiana: moyo, dhamira na roho vinashirikiana kwa pamoja kuomba na kuwasiliana na Mungu. Hivi vitu vitatu vikikosekana, moyo, dhamira na roho, moyo, nafsi, moyo, dhamira na roho, vyote vinashirikiana. Kwa hiyo maombi haya yanakuwa ni maombi ya kuomba katika roho, lakini pia yanaweza pia kuhusisha maombi ya kuomba kwa lugha kama ambavyo tumeshaona haya maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuone baadhi ya mifano sasa, mingine tushaiona kuugua kwa roho, lakini tuone kwa ujumla tu. Tupitie tena tuone pale Yesu Gethsemane, Mathayo 26:39. Tusome hiyo kidogo. Mathayo 26:39.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Ukiangalia haya maombi ya Yesu ambaye alikuwa ni Mungu, japo wakati huo pia alikuwa ni mwanadamu. Anasema akaendelea mbele kidogo kiasi cha kurusha jiwe, alafu akainama kifudifudi, akaanguka kifudifudi, akaanza kuomba akiwa kifudifudi. Kama vile sisi tunapokuwa tunaomba tunakuwa hatuwezi kushuka kikamilifu, lakini huyu Yesu ambaye ni mwana wa Mungu na ni Mungu alishuka kifudifudi, akaanguka, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Yeye kama mpenzi yake ilikuwa ni kikombe kiniepuke, lakini baadaye anasema hapana, si kama mimi nitakavyo, bali kama wewe utakavyo. Kwa unaona hapa Yesu aliomba kwa maumivu makubwa sana ya rohoni, lakini akijisalimisha mapenzi yake, ndio sasa si kama mimi nitakavyo, bali kama wewe utakavyo. Haya ni maombi ambayo yanatoka rohoni. Na sisi tunapokuwa tunaomba pia tukumbuke kwamba hata kama tuna jambo fulani tunaliomba, kwamba mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona mfano mwingine wa Ana, Samueli wa kwanza 1:10 mpaka 13. Tuangalie Ana, Samueli wa kwanza 1:10 mpaka 13.
Soma. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
Kwa tunaona Hana hapa alikuwa amekaa kwa uchungu hekaluni, lakini alikuwa akiomba. Tunaona Eli huyu kuhani alikuwa akimwona amekaa muda mrefu pale, anamtazama akimwangalia, kwa sababu lugha ya roho ya kuweza kuona, akaona kama vile amelewa, lakini akamwambia, mimi mjakazi wako sijalewa, ila ninaomba. Alikuwa na uchungu mkubwa, lakini hebu angalia maombi aliyoomba huyu mtumishi wa Mungu Ana. Pamoja fikiria mtu hana mtoto kwa muda mrefu, alikuwa ni tasa, lakini alipokuwa anaomba kupata mtoto anasema, Bwana ukinibariki huyu mtoto, anasema atamtoa ili aweze kumtumikia Mungu na wewe hautapita. Tutamwona Samueli. Samueli ametokana na nabii Samueli kutokana na maombi ya haya maombi tunayaona, tunayasoma. Naye Hana alikuwa na uchungu rohoni mwake, Akamuomba Bwana akilia sana. Mara ngapi sisi tunalia hata kwa ajili ya watu wengine? Tunakuwa tuna mzigo mzito. Mara ngapi sisi tunalia kwa ajili hata ya mapungufu tunaokuwa tunapitia? Unaona una tabia fulani, unalia Mungu. Kwa kweli ukishuka sasa hivi mimi siwezi. Kwa namna nilivyo siwezi, bado ninaomba unisaidie. Kuna tabia hii, naomba unisaidie. Mara ngapi tunalia sana kwa ajili ya kumtafuta Mungu? Tunalia sana kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Mara ngapi pale unapoona kabisa utukufu wa Mungu umeondoka, unaanza kulia sana kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Tunamwona Petro alipomkana Yesu mara tatu. Biblia inatuambia akaenda kalia sana, na Yesu alimwonea huruma akamsamehe. Yes, sisi tunafanya hivyo. Tunapojifunza haya maneno ya Biblia, tunaanza kuona sasa namna gani maombi yetu ili kugusa moyo wa Mungu tunatakiwa tuwe na maombi yetu yanavyotakiwa kuzama ndani kabisa ili kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukienda kwa namna hiyo, ninaamini kabisa hatutakuwa watu wa kawaida. Kwa labda kwa kifupi tu, kwa sababu leo tutaishia kwenye kipengele cha maombi, na wiki ijayo tutaendelea kwa nini tunapaswa kuomba. Tuangalie tu kwa yale ambayo tushapitia, tushajifunza kuomba kwa maneno na maombi ya kiroho. Kuomba kwa maneno na maombi ya kiroho. Tunaona kuomba kwa maneno ni matamshi ya maneno yanaweza kuwa kwa moyo au kwa mazoea tu, lakini hayana uhusiano moja kwa moja kati ya roho yako na Mungu. Lakini haya maombi ya kiroho ambayo tushazungumza sana, haya ni kurudia tu kile ambacho tumejifunza, ambayo ni mawasiliano ya kweli kati ya roho ya mwanadamu na roho wa Mungu yakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa lazima tujue, tukiwa tunamalizia vipengele hivi, tujue huo msingi. Lakini tukiangalia chanzo cha maombi ya maneno au maombi ya kawaida haya yasiyokuwa ya rohoni, ambayo Bwana bado anawatafuta watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, anawatafuta. Kama Yesu mwenyewe anasema Baba anawatafuta, basi tambua ya kwamba Yesu anapenda sana watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Hapendi watu wanaomwabudu katika hali ya kimazoea, kwa sababu ni unapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chanzo cha maombi ya maneno ya kawaida yasiyokuwa ya rohoni ni akili au hisia au desturi ya dini au mtu mwenyewe. Lakini chanzo cha maombi ya rohoni ni Roho Mtakatifu, ambao yeye anatuongoza kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza mambo mengi sana, lakini kuomba kwa maneno sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pasipo roho ya unyenyekevu na msukumo wa Roho Mtakatifu hawezi kuwa na matokeo ya kweli ya kiroho. Kwa hiyo maombi yetu lazima tuhakikishe kabisa yasiyo ni maombi ya kawaida. Na maombi ya kiroho ni sauti ya ndani ya roho ya mtu kwa Mungu, si sauti ya midomo peke yake. Kwa hiyo tumeona hata Yesu mwenyewe